Voice, only you are worthy, Lord. Only you are wonderful, Lord. For there's no one else like you. Faithful ever true. All my life, my heart, my life is a testimony. Someone say only you are holy. Only you are holy, Lord.
Shalom, shalom, karibu sana, karibu sana. Shalom, shalom. Shalom, shalom, Mama Nicole. Shalom, shalom, Mwaju. Shalom, shalom, Brianna. Karibu sana, Esther. Shalom, shalom, Mama Nadine. Shalom, shalom. Hallelujah. Shalom, shalom, Akasa. Shalom, shalom.
Hallelujah, oh my
Shalom, shalom, Betty.
holy, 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 Lord God Almighty, Lord God.
Shalom, karibu sana.
Yes,
Karibu sana katika huyu muda wa maombi siku ya leo tena.
glory to Jesus, glory to Jesus.
Mungu ni mwema sana, karibu sana.
You are holy.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Say,
Hallelujah. Tunasema asante Yesu. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu.
say you are holy.
Wewe ni mtakatifu Jehova. Hallelujah.
Say,
Asante Yesu. Asante kwa uweza wako, asante kwa ulinzi wako.
say you are holy.
Asante kwa uchunga wako, asante kwa jinsi Mungu umetulinda kila mmoja ili tena tuweze kukutana na siku ya leo. Ni neema yako Bwana, ni neema yako Yesu. Tunasema asante. Asante, asante Roho Mtakatifu, asante, asante Roho Mtakatifu. Asante rafiki mzuri, asante Simba la kabila la Yuda, asante Mungu. Muda na saa kama na hii tunasema ni wewe mtakatifu. You are holy, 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 you are holy. Ni wewe mtakatifu. Hakuna ambaye atakayefananishwa na wewe, ni wewe mtakatifu. Haleluya. Katika familia hizi ambazo zinazokutana mahali hapa, ni wewe mtakatifu. Katika wandugu, katika wamama, katika wababa, ni wewe mtakatifu. Hakuna mwingine. Oh Yesu, isipokuwa wewe mtakatifu. Ni wewe mtakatifu, ni wewe mtakatifu. Ubarikiwe wewe mtakatifu, upewe sifa wewe mtakatifu. Uhimidiwe wewe mtakatifu. Haleluya. Ni wewe mtakatifu. Tunakubariki muda na saa kama na hii. Haleluya.
Yesu semiesanga mobali.
Pokea sifa. Haleluya.
Ozali Nzambe oyo ayaki na lolenge bato nyonso bayelaka te. Ozali Nzambe oyo akesanaki na bato. Ondimaki obekolaka nzoto po ete okoma moto, bongo ozwa likambo na ngai.
Haleluya.
Tala ntina nini ngai nazali konetola yo. Mosantu ya bato afandaka na lola, andima kosopa makila. Nkolo Yesu, kumama na yo.
Chukua huyo Muda mzuri ukimwabudu Bwana, ukimtukuza Bwana kwa neema yake katika siku ya leo ambao tumo ndani.
Atalisanga nzela ya bomoi, apesanga bolingo ya banguna na ngai.
Karibu sana ninyi nyote, karibu sana Florinda Mafie, Mungu akubariki sana Eveline, karibu sana Adele, oh, karibu sana Majira Wanyi Mwambi Ngandu, karibu sana Nzambe akubeneshe, karibu sana, karibu sana.
Kolo Yesu, kumama na yo. Omonaki moto esengeli azala na avoka, oyaki yosopi makila na yo, okomi avoka na ngai.
Haleluya.
Yesu pembeni ya papa. Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, kumama na yo.
Karibu sana Niki, karibu sana. Bwana kubariki sana mama Niki, karibu.
Yesu, Kolo Yesu,
Sote tushirikiane katika huyu muda tukisifu, tukiabudu na tukiomba Mungu ili tuweze kuingia katika muda mzuri wa neno la Mungu pamoja na kuomba Mungu.
kumama na yo.
Mimine moyo wako mbele za Bwana.
Nzambe asangisi bonzambe na ye na mwana eboti bikamwa.
Haleluya.
Yango wana ngai nabikaka lisusu to libota ezali kobika, me nakoma kobika oyo Nzambe aloba mpo na ngai, nakoma kobika oyo Nzambe akata mpo na ngai. Kumisama na yo mosimbi ya likolo mpe se mokolo moko te likolo ekolemba eloba ete nazokita na ngai na se.
Haleluya.
Yango wana totomboli maboko likolo, totatoli oyo asimbi.
Likolo na se, suki ya pembe kobima te na mutu na ye po aza Nzambe. Kumama Nkolo, kumama Nkolo, kumama Nkolo, mosusu azali te. Totomboli maboko likolo, totatoli oyo asimbi likolo na se. Suki ya pembe kobima te na mutu na ye po aza Nzambe. Kumama Nkolo, kumama. Karibu sana nyinyi nyote, karibu sana, mnaweza kupartaje hata kwa wengine. Karibu sana Mwamini, karibu sana, Mungu akubariki. Karibu sana kwa muda mzuri huwa maombi na kusikia neno la Mungu. Tunawakaribisha nyote katika kipindi hichi cha maombi yetu ya 21 ama 21 jours. Leo tuko katika siku yetu ya 15. Kama umeweza kutukutana siku ya leo, basi enenda pamoja nasi katika hizi siku zote ili tuweze kumaliza pamoja, na Bwana akubariki sana.
Kiti na yo seko na seko, kosedi yango te epai ya moto yaya.
Haleluya.
Namona bato kofuta mbongo mpo bafote bango bakoma baprésident, ata barenouvele
Karibu ninyi nyote, tunawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Hebu nikusii, unaweza ukapartage kwa watu wengine, utakuwa unafanya vizuri. Partage kwa watu wengine, watumie hata watu wengine ili waweze kubarikiwa nasi katika siku ya leo. Karibu sana, Bwana wabariki. Mtakapofanya hivyo ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ili watu wengine waweze kufaidika katika muda huyu wa neno la Mungu pamoja na maombi. Karibu sana Princess, Mungu akubariki, Bwana akutendee mema.
Nkolo, kumama Nkolo, mosusu azali te. Nazomona bato koboma na bamboka na bamboka mpona kowela bokonzi. Nzambe akata bomoi na moto 120 ans, mingi bazokokisa yango te. Bebe yokasi ete soki olobi bato kosala 200 ans na pouvoir, nandimi te, bobele Yesu. Yango wana totatola Nkolo.
Yango totomboli maboko likolo, Haleluya, asante Yesu. Acha tumwombe Mungu katika siku ya leo ambao Bwana ametutendea tena neema yake tuweze kukutanana sote kwa neema ya Bwana, walio mbali pamoja na walio karibu. Ninaamini ya kwamba sote tuko kwenye mtandao. Asante sana kwa wale ambao wameingia. Ya tutachukua muda mzuri wa kuomba Mungu na Bwana atubariki sote. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakubariki, mfalme wa amani, Mungu mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi. Tunakubariki kwa ulinzi wako, tunakubariki kwa uchunga wako. Bwana, tunasema asante kwa gisi umetulinda tangia mchana wote hadi jioni ya leo. Unaendelea kuonekana Mungu kwetu, unaendelea kuonekana mfalme kwetu. Upewe sifa Bwana, ubarikiwe kimbilio kwa ulinzi wako na uchunga wako ambao Mungu umeendelea kutulinda. Ubarikiwe kwa sababu muda huyu tunaweka mikononi mwako, utakwenda kunena nasi, utakwenda kuzungumza nasi. Acha Roho Mtakatifu aweze kututawala, tawala kila umoja, tawala walio mbali na karibu, uwatendee neema yako Mungu ionekane juu ya maisha yao. Asante Jehova kwa sababu hutatuachilia kamwe, utaendelea kuwa pamoja nasi. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Ya karibu tena watu wa Mungu, tunawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante sana kwa nyinyi nyote ambao muko pamoja nasi katika huyu muda mzuri wa maombi. Kama vile nilivyosema, tuko katika siku zetu za 21. Tuko katika 21 jours ya prière, jeûne na prière, ya tukifunga, tukiomba, tukimwita Mungu ili awe karibu ya maisha yetu, aweze kutusikia. Kwa hiyo nyinyi ambao mko pamoja nasi tena siku ya leo, mliweza kujitolea na kuungana nasi katika huyu muda mzuri. Nasema Mungu wa mbinguni awabariki. Awabariki nyinyi ambao mko kwenye mtandao saa hizi.
May God bless those who are with us today
Awabariki na wale ambao watakaosikia neno hili nyuma.
and those who will hear it later.
Lakini pamoja na hayo yote,
But with all that,
tunabariki Mungu kwa wale watu wote ambao wako wanatuandikia ya kwamba tuko pamoja inbox,
we bless the Lord and we bless those who are writing to us in our inbox.
na Mungu awatendee mema kila mmoja sawasawa na kadiri ya roho yake jinsi ilivyo.
May God do you all well.
Ya Bwana aendelee kumbariki Teddy mahali popote alipo.
May God bless Teddy wherever he is.
Bwana akutendee mema sana.
May God do you well.
Ya Mustafa Maisha, Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Ya Florida Nizigama, Mungu akubariki na wewe pia.
God bless you as well.
Bwana abariki kila umoja ambaye iko pamoja nasi siku ya leo,
God bless all those who are with us today
ya kwa neema yake ambayo Mungu ametutendea.
by his glory that he has done for us.
Ya siku ya leo ama wiki hii
Today or this week,
na ama wiki yote ni wiki ambayo tunakwenda kufikia kama vile wiki ya kumalizia.
or this whole week will be one of our ending weeks.
Kumbuka ya kwamba neno la Mungu linasema heri mwisho kuliko mwanzo,
Remember, the Bible says the end, love the end through the beginning,
ya kwa sababu mwisho utakuwa mzuri.
because the end is always great.
Na kila wakati unajua watu wanapenda kuanza kitu,
You know that every time we people like to start things,
wanaanza lakini hawamalizii.
they start but they never finish.
Kuna wakati mwingine unakuwa na muda mrefu sana
There's a time that you have a long time
wa kuchukua kuangalia hata mambo ambayo haina faida juu ya maisha yako,
To go ahead and look at things that don't even matter in your life.
Lakini saa moja kwa ajili ya neno la Mungu na maombi unakutana vinakulemea, unasikia vinakushinda.
And then you find out 1 hour of prayers and worshiping is too much for you.
Na ndio maana siku ya leo nataka nikualike nikisema ya kwamba hii wiki yote usikose kabisa.
That's why today I want to let you know, may you not miss this whole week.
Ya mchana wa leo ama usiku wa leo ama jioni ya leo,
This morning or this night or this evening,
ninakuwa na neno ambalo litatusaidia katika hii wiki yote kwa ajili ya kuomba.
I have a word that will help us through this whole week about prayer.
Ni neno linasema ya kwamba kila kilichozaliwa na Kristo kinashinda ulimwengu,
It's a word that says anything that is born into Christ has strength in the world.
ama kila aliyezaliwa na Mungu ameushinda ulimwengu.
Or those who were born in Christ have strength over the world.
Kumbuka Biblia inasema ya kwamba sisi ni washindaji katika Kristo Yesu.
Remember, the Bible says we are winners in the Lord.
Sisi ni washindaji katika Kristo Yesu.
We are winners in Christ, Lord.
Wewe ambaye unayenisikia, haijalishi yale ambayo unayoyapitia ndani, lakini nataka nikwambie wewe ni mshindaji.
You who have been going through stuff, it doesn't matter what you've been going through. I want to tell you, you are a winner.
Kwa sababu gani wewe ni mshindaji?
Why are you a winner?
Kwa sababu wewe uko katika Kristo Yesu.
Because you are in Christ.
Kumbuka Yesu neno lake linasema, Yesu akasema, mimi nimeshinda ulimwengu na nyinyi mtaushinda ulimwengu.
Remember, Jesus said, I won over the world and you guys will also win over the world.
Kama vile mimi nilivyoshinda ulimwengu na nyinyi mtashinda ulimwengu.
Just like how I've won over, you guys will also win over.
Na hakuna mwingine anayetuwezesha sisi tuweze kushinda
There's no one else who will give us the strength to win
isipokuwa Roho wa Mungu ambaye imo ndani mwetu.
if it's not the heart of the Lord that's inside of us.
Roho Mtakatifu ambaye iko ndani mwetu
The Holy Spirit that's inside of us.
ndiye anayetufanya ili tuweze kushinda.
It's who he makes us to be winners.
Kwa hiyo wewe unaweza kuwa katika matatizo fulani.
So you can be in a certain situation.
Nikukumbusha kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba
Let me remind you that the Bible says
mateso ya mwenye haki ni mengi sana,
a sadness of someone else is too much,
lakini Bwana anamponya nayo yote,
but the Lord can heal that,
ama Bwana anamuokoa nayo yote.
or the Lord can take over that.
Ubarikiwe mchana wa leo ama usiku wa leo,
Be blessed this evening
nikikwambia kwamba wewe ni mshindaji.
when I tell you, you are a winner.
Kila aliyezaliwa na Mungu
Those who were born into Christ,
ama kila aliyezaliwa mara ya pili,
or those who were born twice,
Julien Munganga, Mungu akubariki sana. Ndani mwake kuna mbegu ya ushindaji.
inside of them there's a seed of winning.
Ndani mwako kuna mbegu ya ushindaji,
Inside of you, there's a seed of winning.
kwa sababu wewe umezaliwa katika Kristo Yesu.
Because you were born into Christ.
Nikutangazia na ukumbuke ya kwamba kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho.
Let me remind you and tell you, what is born into a body is a body, and what is born into spirit is spirit.
Kwa hiyo sisi tumezaliwa katika hali ya roho, na kama tumezaliwa katika hali ya roho, tuna ushindaji katika hali ya roho.
We were born into the spirit, and if we were born into the spirit, we have the spirit of winning.
Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza, 1 Jean
If you read the book of 1 John,
1 Jean 5 4-6,
1 John chapter 5, verse 4 to 6, the Bible says,
Biblia inasema ya kwamba kwa sababu wote waliozaliwa na Mungu
because of all of those who were born into the Lord,
wanaushinda ulimwengu.
they will win over the world.
Wanaushinda ulimwengu.
They'll win over the world.
Wote waliozaliwa na Mungu
Those who were born into Christ
wanaushinda ulimwengu.
will win over.
Na kuushinda ulimwengu ni nini kwao?
With winning, what is it to them?
Ni ile imani yao.
It's the faith in them.
Ni ile imani yao.
It's the faith in them.
Imani yako inaweza kukufanya wewe ushinde ulimwengu.
will make you win over the world.
Kushinda ulimwengu ni kitu gani?
To win over, what is it to win over?
Unaweza pita ndani ya shida,
You can go through trials.
lakini kwa sababu wewe una imani
But because you have faith,
na ile imani yako inakufanya uweze kutambuka matatizo fulani.
and that faith makes you go over those type of situations.
Mstari wake wa 5 unasema ya kwamba ni wanani ambao wanaoshinda ulimwengu?
And verse 5, it says, who are those who win over the world?
Ni wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
It's those who believe that Jesus is their Christ and Lord.
Wale ambao wanaamini ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ndio wanaoshinda ulimwengu.
Those who believe in him are those who win over the world.
Nataka nikwambie kwamba usome hii verse vizuri na hii chapitre 5, ukianzia chapitre 5 verse 4 mpaka 6, inasema wanaoshinda ulimwengu ni wale ambao waliozaliwa katika hali ya roho, waliozaliwa katika Kristo Yesu.
If you read in chapter 5 all the way down to 6, you will know that those who are winners are those who were born into the spirit, and those who are winners are the winners of this world.
Wanani ambao wanaotriumphe ulimwengu huyu?
Who are those who triumph this world?
Ni wale ambao waliomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao.
It's those who believe Christ.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, sisi ambao tuliomwamini Kristo
Let me let you know. We who believed in Christ,
hatuendeshi kwa mambo ambayo yanayoonekana kwa macho,
we don't go through the things that we see with our eyes,
lakini tunaendeshwa kwa imani.
but we go with faith.
Imani ni nini?
What is faith?
Imani ni kuona yale ambayo yasiyoonekana kwa macho,
Faith is to see that those things that we don't see with our naked eyes.
ni kutamka bayana ya mambo ambayo yasiyowezekana.
It's to go through things that we see that won't be able to happen.
Hatuendeshi kwa yale ambayo tunayoona kwa macho, lakini tunaendeshwa kwa yale ambayo yasiyoonekana kwa macho.
We don't go with the things that we see with our naked eyes, but we go with the things that we don't see.
Kwa hiyo sisi ni watu ambao tumebarikiwa katika Kristo Yesu.
So we are those who are blessed in Jesus Christ.
Tumeumbwa katika Kristo Yesu.
We were created in Jesus Christ.
Kama tumeumbwa katika Kristo Yesu,
If we were created through Jesus Christ,
inamaanisha ya kwamba matiere ambayo iko ndani ya Kristo Yesu imo ndani mwetu,
which means the material that's in Jesus Christ is also in us,
kwa sababu na sisi ni uzao wa Baba Mungu.
because we are also the children of our God.
Tumezaliwa kupitia Kristo Yesu.
We were birthed through Christ.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, ushindaji
Let me let you know, our conquerors,
wetu hauko kwa sababu tuko waombaji sana,
our winning, is not because we pray a lot,
lakini ushindaji wetu unasimamia katika maombi pamoja na imani.
but us winning is through our faith and prayer.
Na imani inakuja kutokea wapi?
And where do faith come from?
Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia.
The Bible says faith comes through hearing.
Wakati unaposikia neno la Mungu, imani yako inapanda.
When you hear the word of God, your faith grows.
Na wakati imani yako inapanda, hapo hapo unaweza ukashinda hata majaribu.
When your faith grows, right there and then you can win over anything.
Unaweza kuwa umekosa amani,
You won't be able to have peace.
lakini kupitia neno la Mungu
But if you go through the word,
unapata neno la Mungu, imani yako inapanda.
you find the word and your faith grows.
Kwa sababu ya kusikia neno la Mungu, unasikia amani inarudia ndani mwako.
Because of listening to the word, you also will have peace in your heart.
Na wakati wote mtu wa Mungu tunapoomba,
And the whole time as we're praying, remember
kumbuka ya kwamba Mungu anaheshimu neno lake.
that God respects his word.
Wakati unapoomba, omba ukitamka maneno ya Mungu aliyosema.
While you're praying, pray and say the words of that God has said.
Kama kuna magonjwa fasi fulani, utamke na useme ya kwamba kwa kupigwa kwake tulipokea uponyaji,
If there's sickness anywhere, speak and say through him we received healing.
kwa sababu yeye ni Jehova Rafa.
Because he's the Jehovah Rapha.
Ukisema kwa kupigwa kwake tulipokea uponyaji na yeye ni Jehova Rafa, Jehova Rafa anajimanifeste.
If you said through him we received healing and he's Jehovah Rapha, through him he Will manifest himself.
Kuna wakati watu wa Mungu tunajichanganya. Biblia inasema tunaomba vibaya, ndio maana hatupewi.
There's a time that we pray wrong, and that's why we don't receive.
Unakutana wakati wa vita, wakati uko katika majaribu, unahitaji nguvu za Mungu zikupiganie, uko naomba Jehova Rafa.
You find that you're going through a struggling times of war, and you start praying and you say Jehovah Rapha.
Usiombe Jehova Rafa, sema Jehova Sabaoti, Bwana wa majeshi, njoo unipiganie.
Don't say Jehovah Rapha, say Jehovah Sabaoth.
Wakati unakosa amani, mwambie Jehova Shalom, njoo unipe amani.
When you don't have peace, say Jehovah Shalom, give me peace.
Wakati uko mgonjwa, sema Jehova Rafa, njoo uniponye.
When you're sick, you say Jehovah Rapha, come and heal me.
Kwa sababu Mungu anasimama pamoja na neno lake.
Because God stands with his word.
Lakini unakutana mtu ni mgonjwa, anasema Sabaoti. Sabaoti ni Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi atakupigania. Ita Jehova Rafa aje akuponye.
You find sometimes you're praying over your sickness and you say Jehovah Sabaoth, which is Jehovah Sabaoth is someone who's supposed to fight for you.
Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba sisi ni washindaji katika Kristo Yesu.
I want to tell you that we are winners through Christ.
Mtu aliyeshinda,
Those who won, those who won,
mtu aliyeshinda, hata kama anaonekana, Paulo anasema ya kwamba tunaonekana maskini lakini tunatajirisha wengi.
even those who have won, even if you look poor, we look rich through the Lord.
Paulo anasema tena ya kwamba hata kama mtu wetu wa nje anaonekana kuzoofika, lakini mtu wetu wa ndani anaendelea kuwa mpya kila wakati.
Even if our outside looks bad, our inside, our inner self, we are rich in him.
Sikia nikwambie mtu wa Mungu, hata nje unaonekana ya kwamba hauwezi, lakini katika hali ya roho wewe unaweza.
Even if outside of yourself you look bad, but inside of yourself you have and you will do it.
Hata katika hali ya macho ya wanadamu wanaweza kuona ya kwamba wewe haufai, lakini katika ulimwengu wa kiroho wewe unafaa.
Even through the naked eye, they might see you that you don't matter, but inside of you, you matter.
Hata katika wanadamu wanaweza kukuonyesha ya kwamba wewe hauna mafaa, lakini nataka nikwambie ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho wewe ni mtu wa mafaa, wewe unastahili.
Even outside, people can see you as if you don't matter, but inside of you, you know you matter.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Haleluya. Wewe ni mshindaji katika jina la Yesu Kristo.
You are a winner in Jesus' name.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu ya chake cha Hesabu,
The Bible says in the book of Numbers,
kitabu cha Hesabu, nataka tusimamie hapa katika hii siku ya leo.
I want us to stand in this word today.
Nje unaweza kuonekana ya kwamba haufai,
Outside, you might look like you don't matter,
lakini ndani mwako kuna utajiri mkubwa.
but inside of you, there is a sense of richness.
Nje unaweza kuonekana ya kwamba wewe uko faible,
Outside, you might look bad,
lakini ndani mwako una nguvu za ajabu.
but inside of you, you have a strength.
Ukisoma katika kitabu cha Nombre 22,
If you read the book of Numbers,
Biblia inasema ya kwamba chapitre 22, ukisoma vizuri,
if you read chapter 22,
Biblia inasema ya kwamba wana wa Israel
the Bible says the children of Israel,
walikuwa wameshavuka mto Yorodani,
they were already past the Jordan,
wako wanaelekea katika mji wa Bwana, mji wa Kanaani.
while they was going to the cannon of God.
Na wakati walikuwa wanaelekea mji Kanaani, na tazama huku walikuwa shakula manu jangwani.
While they was going to the cannon, over here they were already eating.
Hiyo manu jangwani inamaanisha Kristo ndani ya maisha yao,
That thing that they were eating, it's the meaning of it is Christ in them.
kwa sababu Biblia inasema ya kwamba manu ama mkate mkate ni Kristo. Kristo ndiyo mkate wa uzima.
Because the Bible says Christ is the bread.
Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja jina lake Balaki.
The Bible says there was a one person named Balaki.
Yeah. Huyu Balaki alipowatazama wana wa Israel
Balaki, when he looked at the children of Israel,
hawakuwa walimfanya kitu, lakini wana wa Israel walimtisha Balaki.
they didn't Haven't had done anything, but the children of Israel, they made Balaki fear them.
Walimweka uoga Balaki.
They put fear in him.
Mtu wa Mungu, sikia nikwambie, unaweza kuwa haujafanyikiwa, hauna vitu vinavyoonekana kwa macho ya kimwili,
People of God, let me tell you, you may have nothing in the naked eye,
lakini kwa macho ya kiroho kuna watu ambao unaowatisha.
but in the spirit, there's people who fear you.
Wachawi wanapokutazama wanakosa amani.
Those witches who are looking at you, they don't have peace.
Watu wa giza wanapokutazama wanakosa amani.
Those people with bad spirit, they look at you, but they don't have peace.
Hauna kitu kwa macho ya kimwili, lakini kwa macho ya kiroho una utu wa Mungu, una utukufu wa Mungu ndani mwako.
You might not have anything in the naked eye, but in the spirit, you have God in you.
Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanapita wanaelekea katika nchi yao ya ahadi,
The Bible says the children of Israel was just passing through and going through the place.
lakini Balaki alipowaona akasikia kutishika.
But when Balaki seen them, he felt he had a sense of fear.
Ukisoma mstari wa 6,
If you read in verse 6,
akamwambia Balaamu,
he told Balaam,
akamwambia njoo uwalaani hawa watu,
he said, come and kill these people.
kwa sababu hawa watu wananitisha.
Because these people are, I'm scared of these people.
Njoo uwalaani.
Come and kill them.
Kuwalaani, laana, kuwalaani, njoo walaani. Kwa English sijui, acha niendelelee. Ya njoo uwalaani. Biblia inasema
The Bible says,
ya kwamba alipomwita Balaki, alipomwita Balaamu, akamwambia Balaamu, najua ya kwamba chenye unalaani wewe kinakuwa kinalaaniwa,
when he called Balaam, he said, he told him, whatever you do will be done.
chenye unabariki kinakuwa kinabarikiwa,
Whatever you bless will be blessed.
na kila ambacho kenye unakuwa kuna modi, unakuwa kuna laani, kinakuwa kinalaaniwa.
Oh, whatever you curse will be cursed.
Kwa hiyo njoo wanilalie hawa watu.
So come and curse these people.
Hawakumfanya kitu, hawakumsemesha kitu, walikuwa wanapita.
They didn't do anything to him. They didn't speak to him. They were just passing through.
Mtu wa Mungu, kuna watu ambao wanaokutakia mabaya.
People of God, there's people who want bad things to happen to you.
Si kwamba una vitu vingi, lakini wanapokutazama wanaona nyota yako inaangaza.
It's not because you have a lot of things, but when they look at you, they see your star shining.
Wanapokutazama wanakupiganisha, wanaona umungu ambao uko ndani mwako, wanaona karama ambazo ziko ndani mwako.
When they see you, they see the God in you. They see the gifts in you.
Unaona haukufanya mtu kitu, lakini mtu anakuchukia tu bure, mtu anakukataa tu bure, haukumsemesha kitu.
You see that you didn't do anything, but someone just hates you for no reason. They don't like you for no reason. You never spoken to them.
Usizanini kitu kingine, ni kwa sababu ameangalia katika macho ya kiroho, anaona siku za usoni, anaona siku za mbele ya kwamba wewe utatisha.
Don't think it's something else. But because they look into the spirit and they see good things, they see the future, that you will be big.
Anaona nyota yako imeangaza, anaona ya kwamba wewe ni mshindaji, anaanza kukusikilia wivu.
They see your star shining. They see that you are a winner. So they start being jealous.
Haujui wivu inatoka wapi, haujui wanakudanganishia bongo inatoka wapi, haujui wanakuchukia juu ya nini.
You don't know where the jealousy is coming from. You don't know where the lies are coming from. You don't know where the hate is coming from.
Kumbe wanachukia kwa sababu ndani mwako wanaona una nguvu za Mungu.
But the hate comes from because inside of you, they see the good spirit.
Haleluya!
Amen.
Simama katika imani, mtu wa Mungu.
Stand up in your faith.
Wakati unapoomba, uombe katika ushindaji,
While you're praying, pray as a winner.
uombe katika ushindaji.
Pray as a winner.
Balaki akamwambia Balaamu, nilaania wa watu.
And Balak told Balaam, curse these people.
Ukisoma mstari wake wa 12,
If you read verse 12,
mstari wake wa 12, Balaki
Balak told him, told Balaam,
akamwambia Balaamu, Balaamu akamwambia Balaki,
Balaam told Balak,
ni walaani juu ya nini?
why should I curse them?
Mungu akamwambia, hauwezi kuwalaani hao watu
God told them, you cannot curse those people because those people,
kwa sababu hao watu ni wabarikiwa.
they are blessed.
Mungu akamwambia, hauwezi kuwalaana wana wa Israeli
God told them, you cannot curse the children of Israel
kwa sababu wao ni wabarikiwa.
because they are blessed.
Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, kama Mungu amekubariki, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukulaani.
Let me let you know, if God blessed you, there's no human that can curse you.
Kama Mungu amekubariki, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukushusha.
If God have blessed you, there's no human that can bring you down.
Kama Mungu amefungua,
If God opens,
na hili neno Balaamu ndio alilolisema, akasema mimi ni nani?
and this word is the word that Balaam was saying. He said, who am I?
Kama Mungu amefungua, mimi niko nani ili niweze kufunga?
If God opens, who am I to close?
Kama Mungu amebariki, mimi niko nani ili niweze kufunga, ili niweze kulaani?
If God bless, who am I to close? Who am I to curse?
Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, wewe umebarikiwa, umebarikiwa katika Kristo Yesu.
Let me let you know. You are blessed. You are blessed in Christ.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukulaani.
There's no one who can curse you.
Hakuna mwanadamu mwenyewe anaweza kukulaani.
There's no one who can curse you.
Hakuna mwanadamu mwenyewe anaweza kusimama sasa kukulaani.
There's no human that can curse you.
Laana haiwezi kukushika.
Curse cannot stick by you.
Kwa sababu gani?
Why?
Wewe uko mwana wa Mungu, wewe uko mtoto wa Mungu, wewe uko katika Kristo Yesu.
Because you are a child of God. You are a child of God. You are in Christ.
Juu yako hakuna laana, kwa sababu walio katika Kristo Yesu hawana laana, lakini walio katika Kristo Yesu wao wana baraka.
Upon you there's no curse. Because those who are in Christ, they are not cursed. Those who are in Christ, they have blessings.
Amen.
Amen.
Amen. Akamwambia njoo walaani hawa watu.
He told him, come and curse these people.
Akamtengenezea madhabahu na vitu vingine ili aweze kuwalaani.
He had an altar and everything else so he can curse them.
Mahali pa kuwalaani,
Where they were supposed to get cursed,
pali abalaani,
instead of cursing them,
Mungu akaanza kutia maneno ndani ya kinywa cha Balaamu.
God started putting words in the mouth of Balaam.
Sikia nikwambie, ninakiri juu ya maisha yako, wale ambao watakaosimama juu yako kama wewe mwana wa Mungu ili waweze kukulaani,
Let me tell you, I speak over your life. Those who are standing upon you, if with you as a child of God to curse you, the curse will not get by you.
laana itakushika, lakini wataanza kutamka ukuu wa Mungu ambao umo ndani mwako.
But they will start speaking blessings in your life.
Ukisoma chapitre 24,
If you read chapter 24,
ukisoma chapitre 24 hapo hapo mu Nombre chapitre 24,
right there in Numbers chapter 24,
mahali pa kuwalaani
where they were supposed to get cursed, he started blessing them.
akaanza kuwabariki. Sikia gisi akaanza kusema, akasema ukisoma sura yake kuanzia 19 Nombre 23,
Listen to how he started speaking. If you read Numbers 24,
acha tuanze kwanza Nombre 23 19, inasema ya kwamba Balaamu akasema, Mungu si mwanadamu,
let's start at 23, 19. Balaam said, God is not a human.
Mungu si mwanadamu aweze kubadilika.
God is not a human. He can't change.
Mungu si mtu
God is not a human for him to change
aweze kugeuka, ageuze neno lake ambalo alilosema.
his words that he has said.
Nilikwambia tangu zamani ya kwamba hawa ni wabarikiwa,
I told you since the old time, these people are blessed.
na Mungu kama ameniambia hawa ni wabarikiwa,
If God told me these people are blessed,
aye ageuke tena leo aseme wao wamelaaniwa.
why will he switch it and say these people are cursed?
Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, Mungu akikuita wewe mbarikiwa,
Let me let you know. If God calls you a blessed person,
hata kama hauna vitu vya kuonekana, lakini jua ya kwamba wewe umebarikiwa.
even if you don't have things that just know that you are blessed.
Ukisoma Nombre chapitre 23 19 mpaka ukiendelea ufike mpaka 26,
If you read Numbers 23, 19 through 26,
utasikia maneno ambayo alikuwa anaenda na wabariki.
you will hear the words that he started blessing them with.
Mahali pa kuwalaani
The place that they were supposed to be cursed, he blessed them.
akawabariki, hata akasema future ambayo itatoka ndani ya maisha yao.
He even spoke over the future in their life.
Akasema mfalme mwenyewe atatoka ndani mwao.
He spoke of who was going to be the king.
Ukisoma chapitre 24,
If you read chapter 24,
Balaamu akaanza kutabiri,
you can see that Balaam started speaking.
iko na tazama wana wa Israeli.
He was looking at the children of Israel.
Sikia nikwambie, hakuna nabii,
Let me tell you, there's no prophet.
hakuna nabii, narudia kusema hakuna nabii ambaye anaweza kulaani maisha yako.
There's no prophecy that can curse your life.
Anayeweza kulaani maisha yako ni kinywa chako peke yako.
The only thing that can curse your life is your own mouth.
Lakini kama Mungu amekubariki, hakuna mwanadamu anaweza kukulaani.
But if God blesses you, there's no human that can curse you.
Na Biblia inatuambia ya kwamba tusilaani maadui zetu, lakini tuwabariki maadui zetu.
And the Bible tells us, let us not curse each other, but let us bless each other.
Katika Agano la Kale ilikuwa ni kulaani.
And back then we used to curse each
Lakini katika Agano Jipya
But in the New Testament,
ni kuwabariki maadui zetu.
we're blessing our neighbors.
Kama amekutendea vibaya, mubariki.
If he did you wrong, bless him.
Kama amekufanyia mabaya, sema tu Bwana kubariki.
If she's done you wrong, bless her.
Wakati unapombariki, Mungu anajua kile ambacho atakachotenda.
While you're blessing her, God knows what he's going to do.
Sikia nikwambie hili neno.
Let me let you know how God is great.
Yesu wetu ni mzuri sana. Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu,
The Bible says in the book of Numbers,
katika kitabu cha Hesabu, wakati alipowatazama wana wa Israeli wako wanajitembelea, akawatazama akasema, wow, tazama gisi wana wa Israeli gisi wanavyopangana, wanafanana vizuri, utazani kama ni miti, ni miti ya sedre.
when he looked at the children of Israel while they're walking, and he looked at them, he said, wow, look how the children of Israel, while they're standing in line, they look great. You will think that they're trees of sin.
Miti ya sedre,
Those type of trees,
miti ya sedre ni miti ambayo inayoresiste.
those trees, they're trees that cannot be, they're resisting.
Sikia, watu wenye wako huku ngambo za Marekani, Kanada na Europe, fasi kwenye pako neige.
People where, if you're somewhere that it snows,
Wakati huyu miti yote imegeuza rangi na miti yote imekauka,
in this time, all these trees, they change to different colors. They'll all be dry.
lakini miti ya sedre
But those type of trees,
ama yenye wanatiaka sapin, miti ya sapin,
the Christmas trees,
yeah, hii miti ya sapin ukitazama kokote kushamba kwenye iko hiyo miti haiogopaki baridi, haiogopaki snow, hii na haikaukaki.
if you look anywhere for a Christmas tree, those trees are not afraid of cold. They're not afraid of snow. They don't dry.
Wakati Balaamu alipowatazama wana wa Israeli
When Balaam looked at the children of Israel, he said,
akasema ya kwamba wanafanana na miti ya sapin, wanafanana na masedere,
they look like Christmas trees. They look like those type of trees.
hawawezi kukauka, hawaogopaki baridi, hawaogopaki snow.
They cannot be dry. They're not afraid of the cold. They're not afraid of the snow.
Kwa msemo mwingine, hata snow ikikuja itaenda, itaiacha ile miti ingaliki inasimama vile vile.
In other words, even if snows come, it will leave and those trees will stay the same.
Miti ingine inaweza kakauka, lakini hii miti haiwezi kakauka.
Other trees can dry, but these trees cannot dry.
Kwa sababu gani?
Why?
Imeumbwa kitofauti.
Because it was created different.
Jaribu zinaweza zikakuja, magonjwa zinaweza zikakuja, laana inaweza kakuja, baridi inaweza kakuja, haiwezi kakufanya kitu.
Things can come. Sickness can come. Curse can come. Coldness can come. But it won't do anything to you.
Itakwenda na itakuacha vile vile, kwa sababu wewe ni mbarikiwa wa Bwana.
It will go and leave you the same. Because you are a blessed of God.
Woo! Haleluya!
Amen.
Wewe ni mbarikiwa wa Bwana.
You are blessed by God.
Ukiangalia hiyo miti,
If you look at those trees,
angalia mara mingi, hata kuma dekori ya nini ya manyumba ya vitu gani, ile miti haitokaki fasi, inabakiaka vile vile.
look at them. Even while you're decorating your house, those trees never go anywhere. They stay the same.
Watu wenye wako Marekani na Kanada nafasi nyingine, mnanielewa vizuri.
A lot of people who are in places of snow, and they understand it.
Wakati utakuwa unajiona,
When you see it,
wakati utakuwa unaona ule mti, useme ya kwamba hakuna gisi gisi mti unabakia hivi.
when you see the tree, say just like how this tree is staying like this.
Winter itapita na baridi itapita, neige zitapita, snow itapita, njoo neige na jua itawaka, lakini ile miti itabaki pale pale.
Winter can come, coldness can come, snows can come, it will come and pass, and the sun will come out. But that tree will stay the same.
Jaribu zitapita, mambo mengine yatapita, wewe utabaki hapo hapo.
Trials can come, other things can come, but you will stay the same.
Kwa sababu gani? Aliye ndani mwako ni mkubwa sana kuzidia ulimwengu huyu.
Why is that? Because those who are inside of you is big, is bigger than this whole world.
Amen.
Amen.
Isitoshe tu
Except
akasema future yao.
when he said his future, their future.
Balaamu alipowaona wana wa Israeli mahali pa kuwalaani,
When he seen the children of Israel, where he was supposed to curse them, when he looked at them,
alipowatazama akaona ufalme na utawala ambao umo ndani mwao,
he seen the kingdom and the things that are in them.
akaanza kutabiri.
And he started prophesying.
Tuko tunakaribia wakati ya kusherehekea Christmas.
We're close to getting to Christmas.
Balaamu alipowatazama, akatazama ndani mwao, akawaona wana wa Israeli, akasema ya kwamba namuona, lakini si sasa.
When he looked at them, he looked inside of them. He seen the children of Israel. He said that, I see him, but it's not now.
Namtazama lakini si karibu.
I see him, but it's not close.
Nyota itatokea katika Yakobo.
A star that will come out inside of Jacob.
Akasema nyota itatokea katika Yakobo, mahali pa kuwalaani.
There's a star that will come out outside of Jacob, where we're supposed to curse them.
Akaanza kutabiri kuja kwa Kristo.
He started prophesying the coming of Jesus.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukisimama katika Kristo Yesu, waliopanga mipango juu yako haitafanyikiwa, lakini watatabiri mambo mazuri kwa ajili ya maisha yako.
I want to let you know, stand in Christ. Those who are planning things upon you, it won't happen, but they will prophesy good things upon your life.
Alipowatazama wana wa Israeli, walimuita kwa ajili ya kuwalaani.
When he looked at the children of Israel, they called him to curse them.
Akasema namuona lakini si sasa,
He said, I see him, but it's not now.
namtazama lakini si karibu.
I see him, but it's not close.
Nyota itatokea katika Israeli,
A star will come out of Israel.
nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya utawala katika Israeli.
A star will come out of Jacob. And a stick of a blessing in Israel.
Biblia inasema ya kwamba Balaki akamwangalia Balaamu akamwambia, nilikuita kwa ajili ya kuwalaani, lakini tazama uko na wabariki.
The Bible says, but like you look at Balaam, he told him, I called you to curse them. But look, you're blessing them.
Nilikuita kwa ajili ya kuwalaani, lakini tazama unaanza kuwabariki.
I called you to curse them. But you're starting to bless them.
Balaamu akamwambia, sio mimi, lakini ninawasema jinsi ninavyowaona.
Balaam told him, it's not me, but I'm saying it as I see it.
Cha kunipa
To give me,
na mimi niweze kumaliza kama wao.
I want to also finish like them.
Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, usiogope usiku wa leo.
Let me let you know. Don't be afraid this night.
Simama katika imani.
Stand in your faith.
Usiogope usiku wa leo, simama katika imani.
Don't be afraid. Stand in your faith.
Wewe ni mshindaji, aliye ndani mwako ni mkubwa.
You are a winner. Who is inside of you is big.
Yanayokuja ndani mwako ni ajabu.
Whatever comes is big.
Yale ambao Bwana anahitaji kutenda nawe ni ajabu.
Whatever God wants to do with you is big.
Yale ambao Bwana anataka kufanya na wewe ni ajabu.
Whatever God wants to do with you is big.
Haijalishi wanayosema kwako, haijalishi mapito yako, haijalishi machozi yako, lakini nakuja kukuambia siku ya leo, aliye ndani mwako ni mkubwa.
It doesn't matter what they say upon you. It doesn't matter what you've been through. It doesn't matter your tears. But I want to let you know today, who's inside of you is big.
Riblosaya, aliye ndani mwako anaweza.
Who is inside of you can do it.
Aliye ndani mwako ni mshindaji, na wewe utashinda, usiogope.
Who is inside of you is winner. And you will win.
Haijalishi matatizo unayoyapita ndani, lakini nakuja katika nguvu za Roho Mtakatifu siku ya leo kukutangazia ya kwamba aliye ndani mwako ni mkubwa sana kuliko yule aliye ulimwenguni.
It doesn't matter what you're going through. But it comes in the Christ. Today, who is inside of you is big to those who are outside.
Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura yake ya kwanza mstari wake wa 3,
The Bible says in the book of Ephesians, Ephesians 1, verse 3,
Biblia inasema ya kwamba atukuzwe Mungu Baba yetu aliye juu mbinguni,
the Bible says, praise the Lord who's above us,
aliyetubariki baraka zote katika Kristo Yesu.
who blessed us with so many things in Jesus Christ.
Sikia nikwambie, wewe ni mbarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa katika Kristo Yesu.
You are blessed in Christ.
Umebarikiwa katika Kristo Yesu.
You are blessed in Christ.
Usiogope, usiogope.
Don't be afraid. Don't be afraid.
Oh, najisikia machozi ya furaha, najisikia machozi ya baraka.
I am so happy. I have tears of joy.
Wewe ni mbarikiwa, umebarikiwa katika Kristo Yesu.
You are blessed. You are blessed in Jesus Christ.
Haijalishi unayoyapitia mtu wa Mungu, lakini nataka nikwambie leo, simama, simama.
It doesn't matter what you were going through, but I want to let you know, stand, stand.
Kwa msemo mwingine wanasema ya kwamba shikama ushiramanga, simama bila woga, simama bila woga.
In other words, they say, stand, stand, stand without fear, stand without fear.
Aliye ndani mwako ni mkubwa, aliye ndani mwako anaweza, aliye ndani mwako anaweza, aliye ndani mwako akuponye, aliye ndani mwako akufungue.
Those who are inside of you is big. He can do it. He can do it. May he heal you. May he open you.
Acha nikuombee Mungu.
Let me pray for you.
Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakubariki kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Acha lituumbie imani kubwa Bwana. Bariki watu wako wote ambao tulikuwa nao katika muda na saa kama na hii. Uwapatie kutembea katika ushindaji. Uwapatie kutembea katika ushindaji kama vile wana wa Israeli walivyotembea ndani ya ushindaji. Bwana, uwawezeshe, wezesha mama huyu, wezesha familia hii katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo, wapatie kutembea ndani ya ushindaji. Bwana, tunasema asante. Bwana, tunasema asante. Neno hili Bwana liumbie watu wako imani mpya. Neno hili Bwana liumbie watu wako imani mpya. Yamshe imani ambayo ilikuwa imelala, watembee katika ushindaji. Oh, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watembee katika ushindaji, kwa sababu wao ni washindaji pamoja na wewe Yesu Kristo. Bwana, tunasema asante. Bwana, tunasema asante. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema ya kwamba watakuja kwa njia moja, atawasambaza kwa manjia elfu. Simama katika imani, mtu wa Mungu.
Nzambe asangisi bonzambe na ye na moto eboti bikamwa.
Haleluya,
Yango na ngai nabikaka lisusu te, libota ezali kobika.
haleluya, haleluya, haleluya.
Enakoma kobika oyo Nzambe akata mpo na ngai.
Bwana kupiganie, Bwana kutetee,
May God fight
Nakoma kobika oyo Nzambe akata mpo na ngai.
Bwana awe pamoja nawe usiku wa leo.
Kumisama na yo ya likolo mpe se mokolo moko te
Ukiri maneno ya imani juu ya maisha yako.
kita na ngai na se. Yango wana totomboli maboko likolo.
Bwana, tunasema asante kwa ajili ya kila umoja. Umtendee mema, ubariki maisha kila umoja, umpatie kushinda, umpatie kutembea ndani ya ushindaji. Asante Jehova Jire kwa sababu utawatendea mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, uonekane Mungu mwema, uonekane Mungu wa baraka kwa ajili ya familia hizi ambazo tuko pamoja. Neema yako Bwana iwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Asante sana, mnikubalie tumalizie hapa leo. Bwana awabariki, Bwana awatendee mema. Tuendelee kesho ya Bwana awabariki mahali popote mlipo. Ya wewe ni mshindaji. Tutaendelea na neno letu kesho na muda mzuri wa kuomba. Kumbuka ya kwamba hii ni wiki yetu ya mwisho. Usikose, ualike wengine, uambie na wengine. Bwana awabariki, Bwana awatendee mema. Asante sana, muwe na usiku mwema, muwe na siku njema. Shalom, shalom. Kumbuka ya kwamba wewe umezaliwa na Mungu, umezaliwa katika Kristo, uko mshindaji. Bwana akupe ushindaji. Shalom.